Azimio ria.
Ni baada ya ibada kaunti ya Kiambu ambapo msafara wa mwaniaji urais kupitia vuguvugu la Azimio la Umoja Raila Odinga ulielekea eneo la Kibichuku kwa mkutano wa siasa.
Sawa sawa. Sawa.
Odinga akatumia fursa hiyo kumkashifu seneta wa Meru Mithika Linturi kuambatana na matamshi ya hiyo Jumamosi yaliyoashiria kwamba wasio wenyeji wa eneo husika wahamishwe makwao.
Ile lugha ya uchochezi tukisikia tunajua. Jana walikuwa kule Eldoret, wanaanza kuongea juu ya mambo ya madoadoa, wanaongea juu ya mambo ya madoadoa. Umesikia hiyo? Ati oh, ng'ooni kwekwe. Sawa sawa. Mimi na wajibu hapa, jaribuni.
Kulingana na Odinga, kila Mkenya ana kibali cha kuishi mahali popote kutokana na kuwa Kenya ni taifa lenye uzalendo na ambalo linajitahidi kukuza umoja.
Kila Mkenya ana haki ya kuishi kila mahali. Mkikuyu ana haki ya kuishi kule Eldoret, sio kwa sababu ya huruma au kwa kibali ya mtu mwingine, anaishi pale kama Mkenya.
Raila aidha aliashiria kwamba chini ya uongozi wake kutakuwa na mikakati kadha wa kadha ya kuboresha maisha ya Wakenya haswa walio katika daraja ya chini kiuchumi ili kuwasaidia kujiinua kimaisha.
Hapo nimesema pesa mfukoni, pesa, pesa. Tumesema kuna Wakenya wengine ambaye kwa sababu tofauti tofauti hawana mapato.
Aidha, alidokeza kuwa atakabiliana na ufisadi kikamilifu kutokana na athari yake katika maendeleo ya mataifa yanayoendelea.
Mimi najua pale hawa jamaa wanapenya penya naye na kuiba pesa zetu, wanaiba pesa zetu kila mwezi. Umeona yule jamaa akabeba pesa na gunia, anatoa harambee shilingi milioni 100 au zaidi kila mwezi. Hiyo ni mwaka moja ni bilioni 6. Mimi nitaziba yale mwanya pale ambayo anaiba nayo hiyo pesa zetu, nitapata pesa ya kutosha. Sawa.
Quinton Musyoka, Undugu TV.